Harmonize ameweza kutangaza balaa lingine tena, na kiukweli hii ameamua kuifanya kwa ukubwa sana. Tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kumtambulisha msanii wake mpya kabisa anayefahamika kama Ibraah, na tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize ni kutambulisha EP ya Ibraah, moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi sana wanatamani kutoa EP na vitu kama hivyo, na wengi siku hizo wamekuwa wakikimbilia kwenye EP, wanatoa hivyo ili kuwaonyesha mashabiki zao uwezo na jinsi ambavyo wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye nyimbo tofauti tofauti. Sasa Harmonize ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikaona sio kesi niweze kusogezea baadhi ya nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye hiyo EP ya Ibraah, na Harmonize ameonekana kuifanya kwa ukubwa zaidi kwa sababu anamsimamia msanii huyu hapa na anataka kuwaonyesha huenda Watanzania kwamba ana uwezo wa kumfanya Ibraah akawa mkubwa hata zaidi. Kwenye EP ya Ibraah kuna nyimbo tano, na nyimbo namba 1 imesimama kama Nani. Namba 2, hiyo namba 1 ameimba mwenyewe, lakini namba 2 inaitwa Subira featuring Skiibii. Namba 3 inaitwa Wawa featuring Joeboy. Joeboy ni msanii kutoka Nigeria, na hapa ndipo ambapo watu wengi wameanza kuona kwamba Harmonize ana connection kubwa sana, kwa sababu msanii Ibraah ni msanii mchanga sana na ndio msanii ambaye ametoka kwa mara ya kwanza, na kiukweli tunafahamu mapokezi yake jinsi ambavyo Watanzania wameweza kumpokea, lakini kupata kolabo kubwa kama hii na msanii kutoka Nigeria, na sio tu msanii wa kawaida, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Nigeria, lakini pia Tanzania watu wanapenda sana nyimbo zake. Kiukweli ni moja kati ya kolabo ambayo ni kubwa sana. Namba 4 inaitwa Njiwa ambayo ameimba mwenyewe Ibraah, lakini namba 5 inaitwa One Night Stand featuring Harmonize. Kwa hiyo ameamua kumpa shavu Harmonize, na inaonyesha wazi kwamba Harmonize anampenda sana Ibraah, na kiukweli Harmonize anatamani sana kumuona Ibraah akifanya vizuri zaidi. Kama unafahamu, Harmonize amekuwa akizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo amepitia maisha yake, kwa hiyo anajaribu kuwasaidia wasanii wengi zaidi waweze kufanya vizuri, na amesema ameanza na Ibraah. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuposti jina la albamu hii, yani EP ya Ibraah ambayo imesimama kwa jina kama Step, ambapo kwa Kiswahili tunaweza tukaiita ni hatua, na watu wameanza kuzungumza mambo mengi sana kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonyeshwa na Harmonize. Nikukumbushe tu kidogo kwamba msanii wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Zuchu, yeye pia aliweza kuachia EP yake ambayo ilisimama kama I Am Zuchu na imefanya vizuri sana, na tukiangalia kwenye mauzo ya Audiomack na vitu kama hivyo imeweza kutrend pia. Na baada ya Zuchu kuweza kutambulishwa, kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Harmonize pia kumtambulisha msanii wake wa kwanza. So watu wakawa wanazungumza kwamba huenda ni ushindani ambao umeanzishwa baina ya Zuchu pamoja na Ibraah. Na ukiangalia kwa ukaribu zaidi, kama unalinganisha, unaweza kuona ni wazi kwamba Harmonize anapita njia zile zile ambazo Diamond Platnumz anapita. Comments ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kubwa sana na ni nyingi sana, lakini pia ukiangalia kwa ukaribu zaidi, mashabiki wamekuwa wakimkubali sana Harmonize. Kwa hiyo comments ambazo zimekuwa negative ni chache, lakini za kumpongeza zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hili ni kubwa sana kwa Harmonize kuweza kumfanyia EP msanii wake wa kwanza Ibraah ambaye ameweza kumtambulisha, lakini pia ni kubwa sana kwa Harmonize na anazidi kutengeneza uaminifu na anatengeneza njia zaidi kwa wasanii wengine. Kiukweli tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amepania na anataka kuwaonyesha wale wengine ambao hawamwamini katika yeye na hawaamini kama Harmonize anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi. Na kiukweli hatuwezi kuacha kukuletea update ambazo mara kwa mara tunakuwa tunazipata. So kwa Ibraah ni kitu kikubwa zaidi, lakini kwa Harmonize ni kitu kikubwa zaidi, lakini kwa Konde Gang, Konde Music Worldwide ambayo ndio lebo ya Harmonize, mara nyingi amekuwa akijitoa sana kama ambavyo nimekuwa nikikwambia na kuonyesha kwamba yeye tu ni msanii wa kawaida pale na vitu kama hivyo. Kiukweli imekuwa ni zaidi ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanakiona. Sasa hapa tunaweza tukaona ni jinsi gani ambavyo changamoto na ushindani unazidi kuonekana kwenye industry hii ya muziki, na tunaweza tukaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akiumiza sana vichwa upande wa pili, kwa sababu hata ukijaribu kumzungumzia unaweza ukapata kitu cha kuongea, unaweza ukawa na details nyingi zaidi za kuongea.
Nikukumbushe tu kidogo story ambayo ilikuwa ni ya udaku ambayo iliweza kusambaa sana kuhusiana na Zuchu, msanii wa Diamond Platnumz kutoka lebo ya WCB, ni kuhusiana na kupata matangazo. Zuchu baada ya kuingia kwenye lebo hiyo, mara kidogo tu tukamuona amepata matangazo ya hapa na pale na vitu kama hivyo, akawa na mabango makubwa sana. So watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana na kusema huenda labda Harmonize hatujamuona kwenye mabango makubwa kama hivyo na vitu kama vingine vingi ambavyo huenda Harmonize hajafanya sana kwa ukubwa sana. Lakini leo tumeweza kumuona Harmonize akipata bango kubwa zaidi la CRDB Benki, ambapo moja kati ya benki kubwa sana na ni benki ambayo inafanya vizuri sana na tunaweza tukasema Watanzania wengi zaidi wanaifahamu. So nikakutana na comment ambayo kiukweli nikaona hapana, acha nikusogezee na wewe ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kipindi ambacho Harmonize yuko kwenye lebo ya WCB kulikuwa hakuna haya matangazo, na hii story watu wengi walishawahi kuizungumza na kila mmoja alishazungumza. So kuna baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinatolewa, lakini hii hapa niliipenda zaidi kwamba huenda sasa hivi Diamond Platnumz akawa anaumiza zaidi kichwa kutokana na kwamba Harmonize au makampuni yanapotaka kutafuta ambassador, yani balozi wa kitu fulani, yatakuwa yanaweka watu wawili mezani, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ili kuchagua ni yupi ambaye wanaweza wakampa. Lakini pia madili mapya ambayo yanaweza yakatokea yanaweza kuwa na competition kubwa, kwa sababu kuna msanii mwingine ambaye anafanya vizuri sana. Ukiangalia ana lebo yake, Harmonize pia ana lebo na yeye ya kwake ya Konde Gang, unajua zile. Kwa hiyo watakuwa na wakati mgumu sana huenda Wasafi wa kujaribu kutafuta ushawishi mkubwa zaidi. Lakini pia kuna wengine wamewahi kuzungumza na kusema kwamba sasa hivi Wasafi wameishiwa, hawana tena kitu cha kuzungumza mbele ya mashabiki zao. Lakini tunamuona Diamond Platnumz akijaribu kuja na trick tofauti tofauti na mionekano tofauti tofauti ambayo huenda ikawavutia zaidi watu. Amekuja na Zuchu, lakini bado ameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anawasupport wasanii wake kutoka kwenye lebo ya WCB. Na kiukweli kwa sasa hivi labda ni kwa sababu ya kipindi hiki cha corona ambacho kimekuwa ni kigumu sana, watu wengi wapo ndani, wako karantini wengine, na mikusanyiko hakuna tena. Kwa hiyo huenda hatuoni mambo mengi sana ambayo yanamuhusu Diamond Platnumz na mambo mengi ambayo huenda angeyafanya kutokana na vile ambavyo tumekuwa tukimzoea Diamond Platnumz akiwa ni msanii ambaye kila leo amekuwa na jipya, kila siku amekuwa na jipya, na wengi saizi wapo kimya, hakuna anayetoa nyimbo na vitu kama hivyo. Tuendelee kuona mambo mengi zaidi na tutaendelea kuona mambo mengi zaidi kwa wasanii hawa wawili ambao wamekuwa wakionyeshana competition chini kwa chini, na hii imekuwa kitu ambayo haionekani sana kwa wazi bila kuambiwa, na huenda utaifahamu zaidi ikiwa utaendelea kufuatilia haya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na kuonekana. Kikubwa tu ni kwamba Harmonize ameweza kutambulisha EP ambayo ataiachia Ibra, ambayo ina nyimbo 5, na kuna kolabo kubwa sana ya msanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema labda amepiga fimbo kubwa sana na gap kubwa sana kwa msanii mdogo huyu kuweza kupata kolabo kubwa kama hiyo ambayo ni kubwa sana kwa kufanya na msanii ambaye ni mchanga, labda ni kwa sababu yupo kwenye lebo ambayo ni kubwa pia, Konde Gang Worldwide, Konde Music Worldwide, na ndio maana ameweza kupata kolabo hiyo. Labda kwa namna hiyo tunaweza tukazungumza hivyo, lakini ni moja kati ya kolabo kubwa sana. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe na kuendelea kucomment na kutani notification ili kuwa mjanja wa kwanza zaidi.